Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ndugu Jamali Abdul Babu amezindua tawi jipya la wakereketwa wa Umoja wa Vijana wa CCM Nyambiti, kata ya Buzuruga Ilemela jijini Mwanza. Katika hotuba yake wakati wa uzinduzi, Mheshimiwa Babu amewaasa wana CCM kutatua mapema kero na changamoto zinazoanzia ngazi ya chini na si kusubiri hadi zifike juu.
Safi si safi? Rais wa wanyonge Mheshimiwa John Pombe Magufuli safi. Na wageni wetu safi. Jeshi na letu safi, mmeliona wenyewe. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, shina lina umuhimu sana katika mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi. Kwa leo tumekuja hapa kufungua na mashina yana aina karibu mbili tatu. Kuna mashina ambayo yako maeneo ya makazi mjini na vijijini, na kuna mashina ambayo ni ya wakereketwa kwenye maskani ya watu, ndio kama haya yanayojitokeza. Sasa mashina haya kwa mjini tunatakiwa tuwe na wanachama zaidi ya 50, lakini wasiozidi 150. Sawa jamani? Kwa hivyo leo tunataka shina hili lililofunguliwa hapa liwe chachu na iwe chanzo cha kuonesha mshikamano mzuri, kuonesha wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi hapa pana mkutano wa wanachama, lakini pana uongozi kwenye shina hili. Katibu sasa, mashina haya yaonekane yako hai na yanafanya kazi. Kazi zenyewe ni pamoja na kujua ulinzi na usalama wa watu katika eneo husika. Shina hili lionekane hapa ndio panakuwa chachu ya kueneza siasa za Chama cha Mapinduzi, ili leo tuone hili shina linakuja kufanya kazi. Kazi imefanywa vizuri kabisa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kila mmoja anatamani kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Uenezi kata hiyo akarudisha kadi na kujiunga na CCM. Inset.
Mimi zamani nilikuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi, lakini baada ya chama chetu tuseme chama chetu Mapinduzi kilizembea muda fulani, basi na sisi nikakumbwa na huu mkumbo kwenda kutafuta mbadala. Kwani lakini baada ya uchaguzi uliofanyika 2015 alipopatikana Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli, alifanya watu warudi kwenye chama chao cha zamani. Watu wengi wao wanasema kwamba wanarudi kumuunga mkono Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Mimi kidogo ninakuja kuunga watu wawili. Nimekuja kuunga John Joseph Pombe Magufuli mkono na nimekuja kuunga mwasisi wa rais wa kwanza wa Tanzania Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu mambo yote ambayo Nyerere alikuwa anapigia kelele kwamba anatafuta mtu wa kusimamia, Magufuli amesimamia. Sasa hivi mtu yoyote anayepiga Magufuli labda ni mkimbizi. Nyerere alikuwa analilia mtu atakayepiga vita rushwa, na kweli ukimwangalia kwenye sura ni kweli anapiga vita rushwa. Ukimwangalia hata kichwa chake inaonyesha.
Uzinduzi huu ulifanyika sambamba na maadhimisho ya miaka 19 kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umoja wa Vijana kata ya Nyakato wakishirikiana na Umoja wa Vijana CCM Ilemela walishiriki kikamilifu kwa kufanya usafi katika kituo cha afya Buzuruga, kushiriki katika ujenzi wa baadhi ya majengo katika zahanati hiyo, lakini pia kutembelea wagonjwa na kuwapa baadhi ya mahitaji zikiwemo sabuni, biskuti, juice na kadhalika.
Kwa majina naitwa Edwin Simon, ni katibu wa hamasa kata ya Nyakato, lakini kwa sasa kwenye nafasi hii tulionayo ninamwakilisha katibu wa hamasa wa wilaya. Yapo katibu wa hamasa wa wilaya, kwa hiyo nimesimama kama hamasa wa wilaya Ilemela kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tumehenzi fikra za Mwalimu Baba wa Taifa, lakini pia wiki ya vijana. Na kimsingi tumeanza na hivi kwa kusema kwamba tumeanza hamasa toka jana, ambapo tumepita tukisalimia wazee, tumepita tukijaribu kuwaona watu wasiojiweza, walemavu na wengine katika sehemu ambazo walizopo. Lakini leo tumemaliza na hapa hospitali. Kama mnavyoona hospitali kwa mazingira yetu ya wilaya Ilemela, dispensary ya Buzuruga ni kubwa.
Lakini kitu ambacho tumekifanya, tumefanya usafi kama mnavyoona, lakini tumeshiriki pia kwenye swala la ujenzi. Tunaendelea na ujenzi wa hospitali, kuna upande wa kupaka rangi mbao katika vile ambavyo mtakavyoweza kuviona nyuma vikitrendi.
Ninaitwa Luiza Mwenda, mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mwanza UVCCM. Leo kwa kutambua umuhimu wa siku ya leo, ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 19 ya muasisi wa taifa letu toka atutoke. Kwa kutambua umuhimu wake kama msomi katika nchi hii, mimi mwenyekiti pamoja na baadhi ya vyuo tumekuja katika eneo hili kushirikiana na vijana wa Ilemela na shughuli ya kufanya usafi katika kituo hiki cha Buzuruga. Ujumbe wetu kwa vijana wote, hasa wale ambao wako vyuoni, tuenzi mawazo ya mwalimu, tuenzi fikra za mwalimu, kwa sababu mwalimu alikuwa ni msomi, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye amejichanganya na jamii, tofauti na wasomi wengi wa sasa hivi.
Ama kwa upande wake, katibu mwenezi wa CCM Ilemela Dennis Nyamlekela Kankono akafafanua uwepo wao hapo, huku akimpongeza mbunge wa Ilemela kwa kusaidia kufanikisha baadhi ya shughuli zinazoonekana zikiendelea katika zahanati hiyo.
Hatukutegemea kama tutapata mapokeo makubwa hivi. Niwashukuru sana vijana, nishukuru sana umoja wa vijana ukiongozwa na mwenyekiti Buturo kwa kubuni namna ya maadhimisho yetu. Ni maadhimisho ya kipekee, kwa hiyo tujipongeze sana, na sisi kama chama tulikubali kuwasapoti, tukaanza na hili jambo kuanzia mwanzo mpaka tulipofika leo. Lakini shukrani zangu za pekee ni mshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, Mama Angelina Sylvester Mabula. Kwanza mjue yote yanayofanyika haya kwenye majengo ya zahanati, Mheshimiwa mbunge alimuomba Ummy Mwalimu wakati akija ziara, alimuomba pamoja na fedha iliyoelekezwa ya serikali amsaidie kwenye jimbo lake milioni 400. Na ile fedha ndio inayofanya haya mnaona ilishafika na inasimamiwa vizuri na kamati ambayo imeundwa pamoja na wanamtaa wenyewe na mganga mkuu wa wilaya wanasimamia hizi shughuli zifanyike kwa haraka. Leo ni siku ya Jumapili, lakini mmejionea wenyewe mpaka leo kazi zinaendelea. Wanasema wanataka hiyo hospitali ambayo inaongezwa iishe kwa haraka.
Maadhimisho haya ya kumbukumbu ya kifo cha muasisi wa taifa hili hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hufanyika kila mwaka tangu kutokea kifo chake Oktoba mwaka 1999.